Sasa katika muda mchache nilionao nitazungumza kuhusiana na namna gani unaweza kuongeza kasi ya kutimiza maono yako. Namna gani unaweza kuongeza kasi ya kutimiza maono yako. Ijumaa nilizungumza kuhusiana na the power of vision, nguvu iliyoko katika kuwa na maono. Lakini kuwa na maono ni jambo mojawapo, na kuhakikisha maono hayo yamekamilika ni kitu kingine tofauti kabisa. Wako watu wengi sana ambao wanakuwa na maono makubwa mpaka wanazeeka na wengine mpaka wanakufa, maono yao hayajatimia. Ndio maana Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania anasema kuna watu walizitamani siku tulizonazo sasa hivi na hawakuweza kuziishi. Kwa nini? Kwa sababu kuwa na maono ni jambo mojawapo, lakini kuhakikisha maono yako yanatimia kwa wakati ni jambo tofauti kabisa. Sasa miaka michache iliyopita, wakati naendelea kutafuta kuhusiana na kufanikiwa katika kile kitu Mungu alinipa, nikagundua kwamba kuna mambo ambayo lazima uyajue. Na nilipokuwa naendelea kutafakari, Roho Mtakatifu alinifundisha mambo ambayo ni funguo za kuharakisha kutimiza maono yako. Kwa hiyo ninachokizungumza nimekitest, nimekijaribu na nimeona kinafanya kazi. Huyu ambaye anaongea na wewe leo, miaka michache iliyopita hakuwa mtu wa maana sana katika jamii. Miaka michache iliyopita nikiwa bado kwenye jiji la Dar es Salaam, nilikuwa nalala chini, lakini nilikuwa na ndoto kubwa. Nilikuwa wakati mwingine nalala na njaa, lakini nilikuwa na ndoto kubwa. Juzi niliwaambia Ijumaa kwamba nilikuwa hata mpaka naazima nguo, lakini bado nilikuwa na ndoto kubwa. Na wakati mwingine tunafikiri tukija tu kanisani, tukalia, tukaomba, inajitosheleza peke yake. Lakini Mungu akanifundisha kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu na uvijue ili uongeze kasi ya kile kitu Mungu amekuitia. Kwa sababu kila mmoja aliyeko hapa, hakuna mwenye hatima ndogo. Mtu mmoja aseme hatima yangu ni kubwa. Sema kama mtu anayejiamini, sema hatima yangu ni kubwa. Kwa hiyo nilipojifunza mambo haya, nakumbuka nikakaa chini nikaandika. Kwa sababu nilijifunza kwenye neno la Mungu kwamba vision yoyote lazima iandikwe. Kama hujaiandika hiyo sio vision. Mungu alimwambia Habakuki sura 2 mstari wa 2, akamwambia andika ile njozi chini. Iandike njozi. Kwa hiyo nikakaa chini nikaandika. Wakati naandika hakukuwa na dalili yoyote kati ya yale ninayoyatamani na pale nilipo. Na nitakushirikisha mambo machache ambayo niliandika. Nakumbuka nikaandika kwenye diary yangu nikasema hivi, nataka niwe globally speaker namba 1 kati ya watu wanaohitajika sana duniani. Na nikawashirikisha wenzangu pale ofisini. Wakasema hiki kitu mbona ni kigumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani sana. Lakini hawakujua kwamba kuna kanuni zinazoweza wewe kukufanya ufike namna hiyo. Na sizungumzii miaka mingi sana iliyopita. Nilipoanza kuyafanyia kazi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, nikaanza kuona matokeo. Sasa watu wengi wakiona matokeo huwa wanafikiri kwamba ni jambo la bahati nasibu. Umesikia sikia watu wanasema kwamba huyu mtu ana bahati. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa kwa bahati, especially ukishaingia katika ufalme wa Mungu. Ukishaingia katika ufalme wa Mungu kuna kanuni. Kanuni inaitwa kichocheo na matokeo, cause and effect. Kanuni inaitwa kupanda na kuvuna. Kanuni inaitwa kufanya na kupata kitu ambacho unatakiwa ukipate. Kwa hiyo nilipoanza kuyafanyia kazi, nikaanza kuona matokeo. Nikaanza kuona kuna vitu vinatokea ambavyo vinaanza kubadilisha maisha yangu. Na pengine unajiuliza na unaweza ukafikiri labda huyu anaongea na wewe ni mtu ambaye ni ametokea katika historia fulani ya kuvutia sana. Huwa napenda nizungumze haya mambo ili watu waelewe vizuri. Wakati naanza darasa la kwanza, darasani nilikuwa mtu 43 kati ya watu 50. Maana yake nilikuwa kati ya watu 10 wa mwisho. Kwa hiyo katika watu ambao usingeweza kuwahesabia kama wanaweza kuwa watu wa maana duniani, mimi nilikuwa mmoja wapo. Na kipindi kile wale wa mwisho mlikuwa mnaitwa majina, alafu mnazomewa. Wale waliofanya vizuri wanaitwa majina, alafu wanasifiwa. Kwa hiyo anayezungumza na wewe kuna siku aliwahi kuzomewa kwa sababu iliaminika hana future, kwa sababu iliaminika hafiki kokote, kwa sababu iliaminika hana kitu chochote kilichoko mbele yake. Ndio maana kuna watu mnanisikiliza hapa leo, umejicount out. Tukizungumza watu wakubwa duniani, wewe unajiona kama sio mmoja wao, unajiona kama hutafika mbali. Ninachotaka nikueleze, kama utasikiliza na kuzingatia ambayo nitakuambia leo na ukayafanyia kazi kama ambavyo mimi niliyafanyia kazi, historia yako itabadilika, maisha yako yatabadilika, na jina lako pia litabadilika. Sema amen. Sema amen. Sasa Mungu ana ratiba. Ana ratiba ambayo ameiandaa kila mmoja wetu awe wapi wakati gani akiwa anafanya nini. Kwa hiyo kuna watu ambao Leo walikuwa wanatakiwa wawe mbali sana, lakini hawajafika mbali walikuwa wanatakiwa kwenda. Kuna watu ambao leo walikuwa wanatakiwa watu wakubwa sana, lakini bado wamekuwa ni watu wadogo sana. Ndio maana Biblia inasema, nimeona jambo la kustaajabisha. Wafalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wakiwa wamepanda farasi. Maana yake ni kwamba kuna watu Mungu akikuangalia namna hii, anajua sasa hivi ulikuwa unatakiwa uwe mtu mkubwa sana, ulikuwa unatakiwa umefika mbali sana, ulikuwa unatakiwa umefika juu sana katika maono yako, lakini kuna vitu vimetokea vimekuchelewesha. Sasa shetani akishindwa kukuzuia kutimiza maono yako, anachofanya ni kukuchelewesha kutimiza yale maono. Na watu wengi wamecheleweshwa, wameridhika tayari. Analeta failure, unafeli kidogo, analeta crisis za maisha, analeta changamoto fulani kwenye maisha, ana delay ili usiweze kufika kwa wakati kule ambako ulikuwa unataka kwenda. Na kuna watu leo sio kwamba hawajui wameitwa kuwa akina nani, sio kwamba hawajui wameitwa kuwa wakubwa kiasi gani, lakini wamefika sehemu wamekata tamaa kuhusiana na kile kitu ambacho wanaamini Mungu anaweza kukifanya. Na kama uko hapa na unanisikiliza leo, nataka nikupe habari njema tu. Hauwezi kushindwa kwenye maisha mpaka umekubali kushindwa. Huwezi kuwa chini kwenye maisha mpaka umekubali kuwa chini. Huwezi kubakia wa kawaida mpaka umekubali kuwa wa kawaida. Ukijua kitu Mungu amekuitia, ukaking'ang'ania na kukiamini, utafika kule ambako unataka kwenda. Sema amen. Sasa kwenye ufalme wa Mungu kuna funguo, kuna keys. Na hizi funguo zinafanya kazi kutusaidia kufika mahali ambako hatujaweza kufika. Na leo ndicho ambacho nilikuwa nataka nizungumze. Nataka nikuonyeshe funguo unazoweza kuzitumia kuharakisha kasi ya maono ulionayo, kuharakisha kasi ya kutimiza ulichonacho, kuharakisha kasi ya mambo ambayo unataka kuyafanya, kuharakisha kasi ya kutimiza malengo ulionayo. Na ufunguo wa kwanza kabisa unahitaji kuwa nao ni kujijua wewe ni nani. Know who you are. Jijue wewe ni nani. Dunia tunayoishi, moja ya kitu inafanya ni kukuconfuse identity yako. Ni kukufanya wewe ufikiri kwamba ni mtu wa kawaida. Ni kukufanya wewe ufikiri kwamba wewe ni sawasawa na watu wengine. Ni kukufanya wewe ufikiri kwamba historia yako na ukoo wako uliotokea ndio inatakiwa ijulishe future yako. Dunia ina tabia ya kuwafanya watu wakubali kufanana na mazingira walionayo, ya kufanya watu wakubali kufanana na watu wanaowazunguka. Cha kwanza unahitaji ni kubadilisha namna unavyojiona, kwa sababu kanuni ya Biblia iko wazi. Anasema kama mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haijalishi unaomba maombi makubwa kiasi gani, kama haujajiona unakotaka kwenda, manake huwezi kufika. Biblia haisemi kama watu wanavyokuona. Watu wanaweza kukuona wewe ni hohehahe, wanaweza kukuona wewe ni maskini, wanaweza kukuona wewe uko chini. Swali la msingi, wewe unajionaje? Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyojiona ni muhimu sana kuliko hata watu wengine wanavyokuona. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kubadilisha fikra na mtazamo ulionao juu yako mwenyewe. Kuna watu wengi sana ambao wamejidharau. Kuna watu wengi sana ambao wamejikataa. Kuna watu wengi sana ambao wanajiona hawezi kufika kokote. Unajua kuna wakati ambapo ukubwa wa ndoto yako haitafanana na mazingira yanayokuzunguka. Kila wakati utakuwepo kwenye maisha yako. Utakuwa unazungumza mambo makubwa, lakini katika uhalisia huoni vitu unavyovizungumza. Na hapo ndipo ambapo watu wengi wanaanza kubadilisha wanachokiamini. Kumbuka siku zote kwenye maisha yako, unavyojiona, unavyojitathmini, unavyojitazama ndivyo ambavyo utakuwa siku zote za maisha yako. Watu wengi sana wanajiona wao ni wadogo. Ngoja nikwambie, haulipii gharama yoyote ile kujitazama tofauti. Na watu wengi wanazungumza vitu lakini bado hawajaweza kuviona ndani yao vikiwa vimetimia. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba jione kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Badilisha mtazamo wa jinsi ambavyo unajiona. Badilisha mtazamo wa future yako. Badilisha mtazamo wa kule unakokwenda. Nikiwa nasoma sekondari, alikuja mtu mmoja akatuhubiria. Nimeeleza story yangu hapo kwamba alikuwa ni mtu ambaye sifanyi vizuri darasani. Akaja mtu mmoja akatusimulia, akasoma andiko kutoka Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 16. Akasoma kwa Kiingereza nakumbuka. Akasema, who has got the mind of Christ that he may instruct him? Akasema, but we have the mind of Christ. Nani ambaye anaweza kuwa na ufahamu akamwelekeza Kristo? Kwa Biblia ya Kiswahili inasema lakini tunayo nia ya Kristo. Lakini pale inazungumzia juu ya mind, akauliza swali. Akasema kwa hiyo wewe unayemwamini Kristo una akili ya Kristo.
Akauliza swali lingine, kama ingekuwa ni Yesu anafanya mtihani wa hesabu angepata ngapi? Kama ingekuwa ni Yesu anafanya mtihani wa physics angepata ngapi? Kama ingekuwa ni Yesu anafanya mtihani wa history angepata ngapi? Jibu lilikuwa angepata 100 na zaidi, si ndio? Akasema na wewe mwanafunzi, kama unaweza kuamini sawasawa na neno la Mungu lilivyosema, unaweza ukabadilisha performance ya maisha yako. Unaweza ukabadilisha performance ya darasani. Neno hilo lilitosha kuniaminisha kwamba mimi naweza kuwa bora katika masomo yangu. Neno hilo tu dogo. Nikaanza kujitazama tofauti. Nikasema kumbe mimi sio mtu wa kawaida. Hata kama watu wengine wanaona ni mtu wa mwisho, hata kama watu wengine wanaona siwezi kufanya vizuri, tafsiri ya ninavyojiona ikaanza kubadilika. Ghafla lugha yangu ikaanza kubadilika. Nikaanza kuambia watu mimi I'm the best, I'm genius. Niliwaambia juzi kwamba na kitu nakifanya mirror exercise. Nikawa nikiamka kabla sijaenda darasani, najiangalia kwenye kioo, najiambia Joel, wewe ni mtu mwenye akili sana. You are smart, you are intelligent, you are genius. You're going to be the best in whatever you do. Nikawa najiambia mwenyewe. Watu wengine wakawa nafikiri nimechanganyikiwa. Na wakati huo nazungumza, sio kwamba nilikuwa the best, sio kwamba nilikuwa mtu bora zaidi, nilikuwa mtu wa kawaida kabisa, average person in class. Lakini nilivyoanza kubadilisha ninavyojiona, nikaandika malengo. Nakumbuka yule mtu alitufundisha, nikaandika karatasi chini, nikamwambia mimi ni kwa sababu ya ulichotufundisha na kuthibitisha kinaweza kufanya kazi, nataka niwe mwanafunzi bora nitakapokuwa namaliza kidato cha 4. Unajua ukizungumza hivyo ni rahisi kama unaongoza darasani, ni rahisi kama huwa unafaulu faulu, lakini inatia changamoto sana kama ni mtu tu wa kawaida. Nikamwandikia karatasi nikamwambia naomba ukitunze ili matokeo yatakapotoka watu wasifikiri kwamba nilibahatisha, wajue kwamba kuna kanuni nilitumia. Nilianza kujiona tofauti. Nikawa nafuata walimu wangu, ukienda kuuliza atakwambia. Nikawa nafuata walimu wangu, nikawa nauliza hivi mtu ambaye anaongoza kidato cha 4 taifa huwa anapokelea zawadi wapi? Wengine wakawa wanacheka. Nikamwambia uwaga inakuwaje? Tukio linakuwaje? Nikawa nawaita wenzangu bwenini tunakaa. Nawaambia sasa wewe kaa hapo, wewe utakuwa unasoma majina, wewe utakaa pale, utakuwa unatoa zawadi. Haya, anza pale. Mmoja akawa anasoma. Haya, Joel Nanauka, mwanafunzi wa kwanza kitaifa. Na mimi natembea, naenda naigiza, nachukua zawadi, nawaambia pigeni makofi. Kwa nini? Kuna kitu kilianza kubadilika. Nilikuwa nasoma masomo 9. Nikamwambia mimi sasa nataka nipate A 10 zote. Niliacha history form 2. Nikaenda kuchukua history nikiwa form 4 tena. Nikamwambia nataka nifanye tena mtihani wa history. Masomo 10. Kumbuka si kitu ambacho kilikuwa ni cha kawaida, lakini kuna namna nilibadilisha ambavyo ninajiona. Mtihani wa moko umekuja, sikupata A. Sikufaulu vizuri. Nilifanya vibaya sana. Watu wakaanza kunicheka, wakasema unaona tulikuambia umechanganyikiwa. Unaona mambo yako. Nikamwambia mimi sikusema nitakuwa wa kwanza kwenye moko. Mimi nilisema nitakuwa wa kwanza kwenye mtihani wa taifa. Usinichanganye na wala usinivuruge. Ninajua ambacho ninakiamini. Sasa ninachotaka nikuambie ni nini? Matokeo yalipotoka, nakumbuka vizuri sana. Nilikuwa niko nyumbani, chumbani nimekaa. Mimi ni mwenyeji wa Mtwara. Baba yangu akapata gazeti. Alipopata gazeti akaona jina langu. Hakuamini kilichotokea. Akanigongea akaniambia, kwenye gazeti nimeona jina linafanana kama na jina lako. Yaani baba mwenyewe alikuwa haelewi kinachoendelea katika maisha yake. Lakini unapojibadilisha unavyojiona, utabadilisha unachofanya, utabadilisha unavyosema, utabadilisha matokeo ambayo unayoyapata. Kuna watu leo mnajidharau. Na nini kilitokea? Nikapata A9, sikufanikiwa kupata A zote 10. Lakini nikapata A9, nikapata B1, nikaongoza masomo ya sayansi. Nikasema kumbe inawezekana bwana. Mtu ambaye alikuwa mwisho anaweza akawa wa kwanza. Lakini haiwezi kutokea kwa bahati mbaya. Ndio maana mimi leo wanaambia wazazi, hakuna mtoto ambaye hana akili, ila kuna mtoto ambaye amejidharau ndani yake. Ukiweza kubadilisha mtu anavyojiona, umebadilisha anavyofanya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi ni yule yule, ubongo wangu ni ule ule. Kilichobadilika ni nini? Ni mtazamo, unavyojitazama. Ndio maana lazima ufike sehemu, kama unataka kufanya mambo makubwa, unataka ufike mbali kwenye maisha yako, lazima ubadilishe unavyojiona. Mwaka huu nilianzisha podcast, mafunzo kwa njia ya sauti ambayo yako globally. Nakumbuka wakati naanzisha nikamwambia wenzangu, nataka niwe mmoja ambao podcast zao zinafanya vizuri sana duniani. Wengine hawakuwa wanaelewa. Juzi ripoti imetoka kwenye category ya education na business worldwide, podcast yangu iko ranked number 1. Ukichanganya na zingine zote niko ranked number 2 dunia nzima. Kwa nini? Nilijiona niko hapo na ikawa imetokea. Kwa hiyo kuna kitu lazima ubadilishe unavyojiona. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwa bahati mbaya. Swali la msingi, wewe unajionaje? Ukijidharau, dunia itakudharau. Ukijiona wa chini, dunia itakuona wa chini. Ukijiona wa maana, dunia itakuona wa maana. Badilisha unavyojiona. Watu wengi wameruhusu waliopitia.
Yawafanye kwamba wao ni watu ambao hawawezi kufika mbali katika maisha yao. Sikiliza nikwambie vizuri, Mungu hababaishi na historia yako, kwa sababu Mungu anatangaza mwisho tokea mwanzo. Kwa kabla hujapita hapo ulipopitia, Mungu alishajua kwamba utapitia hayo maeneo. Kwa badilisha unavyojiona. Hebu mtu mmoja aseme nitabadilisha ninavyojiona. Sema tena. Kuna mtu hajasema. Sema tena, nitabadilisha ninavyojiona. Kwa lazima ujue kwamba Mungu anakuwazia mema. Yeremia 29:11. Anasema nayajua mawazo unayokuwazia. Unalala chini, nayajua mawazo unayokuwazia. Una ada ya kulipa, nayajua mawazo ambayo unakuwazia. Una chakula, nayajua mawazo ambayo unakuwazia. Na mawazo yangu ni mema kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Kwa hiyo cha kwanza lazima uelewe kwamba Mungu hajawahi kuwaza wewe mtu wa kufeli. Mtu mmoja aseme nakataa kufeli. Sema kama unaamini, sema nakataa kufeli. Siku wakati fulani nilikuwa naongea, naambia mtu mimi nitakuja kufanikiwa sana, nitakuja kuwa mtu mkubwa sana. Akawa anachukia. Anasema mbona unapenda penda kujigamba? Nikamwambia hamna shida. Mimi nikisema nitakuwa tajiri, wewe sema nitakuwa maskini. Nikisema nitafanikiwa, wewe sema nitafeli. Kila mtu ajisemee kama anavyotaka. Usilazimishe nijisemee kama wewe unavyotaka. Kwa sababu mimi kuna kitu nakiona. Kama hujakiona haimaanishi kwamba hakipo. Kwa ujue kwamba Mungu anakuwazia mema katika maisha yako. Unajua Wakristo wanasahau wao ni nani. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Usijichanganye ukafikiri kwa sababu unaishi na binadamu wengine wanaotuzunguka ukafikiri wewe ni mtu wa kawaida. Hapana. Biblia imezungumza wazi. Mtu yoyote akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kiumbe kipya sio modified creature. Ni kiumbe ambacho hakijawahi kuexist, hakijawahi kutokea. Maana yake ni kwamba siku umemwamini Yesu, historia yako ilibadilika. Mimi naitwa Nanauka, lakini nilipookoka historia yangu sio ya kina Nanauka tena. Historia yangu ni kuwa kiumbe kipya ambao ukoo wangu ni Yesu Kristo, ambaye anasema haoni aibu kutuita sisi kaka zake kwa sababu tuna belong katika familia moja. Ndio maana siwezi nikasema eti ukoo wetu ni maskini. Unazungumzia ukoo gani? Ukoo wetu ni wa chini. Wewe unazungumzia ukoo gani? Wewe umekuwa kiumbe kipya, familia yako ni katika Yesu Kristo. Ukijua namna hiyo, hautababaishwa na historia yako, hautababaishwa na background yako, kwa sababu you don't belong there. Wewe si wa kule tena. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9 inasemaje? Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Unatakiwa ujue na ubadilishe unavyojiona. Hem, tusome wote pale, kila mtu asome. Hem, tusome kwa pamoja. 1 2 3. Aha. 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 Anasema you are a peculiar people. Nyie ni wa kipekee. Nyie ni wa tofauti. Nyie sio kama watu wengine wa kawaida. Kwa mtu anaposema kwamba unajua kwenye kabila letu alifanikiwi, kabila lako ni nini? We have got the lion of tribe of Judah. Ndio kabila yetu. Kabila yetu sisi ni kabila la simba wa Yuda. Lazima ujitofautishe. Jione kuwa tofauti. Kataa kukubali kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Kataa. Kataa kukubali kwamba wewe ni mtu wa chini. Kataa. Kataa kukubali kwamba wewe utakufa maskini. Kataa. Kataa kukubali kwamba wewe hali yako itakuwa hivyo. Kataa. Unapoamka asubuhi, una chakula hauna chakula. Unataka kufukuzwa kwenye nyumba kwa sababu hauna kodi. Una ada ya kulipia watoto. Haibadilishi status yako. Wewe ni mwana wa Mungu, ni mwana wa mfalme, uko katika kuhani wa kifalme. Jina lako ni tofauti. Unajua naweka msisitizo hapa kwa sababu kuna watu wengi hapa. Shida sio uwezo. Sio kwamba una future kubwa. Sio kwamba una hatima kubwa. Shida kubwa ulionayo, unajidharau. Shida kubwa ulionayo, unafikiri uko sawa sawa na wengine. Shida kubwa ulionayo, unafikiri hali inayokuzunguka ndio tafsiri ya maisha yako. Hapana, wewe ni wa tofauti. Mtu mmoja aseme mimi ni wa tofauti. Sema kwa kujiamini, mimi ni wa tofauti. Sema hatima yangu ni ya tofauti. Ukiamka asubuhi namna hiyo, unatakiwa unafurahia maisha namna hiyo. Ndio maana nawaambia watu, nitafute siku moja utakaonikuta na huzuni, utaipata. The joy of the Lord is my strength. Kwa nini? Kwa nini niwe na huzuni wakati future yangu nimeiona? Biblia inazungumza kuhusu Yesu, Waebrania sura 12 mstari wa 2. Anasema kwa sababu ya furaha iliyokuwa mbele yake, kwa sababu ya furaha iliyokuwa mbele yake. Kwa watu wanalia, wanaona Yesu anateseka, wanaona anavuja damu, wanaona anaonewa, yeye anachekelea, yeye anafurahia, yeye anashangilia, kwa sababu kuna kitu alikiona. Siku moja rafiki yangu mmoja alikuja kunitembelea nilipokuwa naishi, hakuamini. Amefika ndani akakuta, akauliza hapa ndo unapoishi? Nikamwambia ndio. Akafika sitting room hamna kitu. Nikamwambia ngoja nikutembeze. Nikamuingiza chumba cha pili, akakuta hamna kitu. Akakuta nimetundika pale makoti yangu machache. Akaniambia humu anaishi nani? Nikamwambia anaishi Makoti. Tukarudi pale sitting room, akaniambia kwa hii ndio sitting room yako? Nikamwambia hii sio sitting room, hii ni standing room. Hakuna mahali pa kukaa hapa. Tukaingia chumbani akakuta nalala chini. Akaniambia wewe ndio unatokaga humu ndani kuja kututia moyo kule nje, haiwezekani. Nikamwambia ni kweli, ni mimi. Akasema ni mimi ndio natakiwa nikutie moyo wewe na sio wewe unitie moyo mimi. Nikamwambia unakosea. Akauliza kwa nini? Nikamwambia nikuulize swali. Akaniambia ndio. Nikamwambia sikiliza, ukikaa kwenye kituo cha daladala unalalamika kwamba kituo cha daladala hakina friji? Akasema silalamiki. Unalalamika kituo cha daladala hakina sofa? Akasema silalamiki. Unalalamika kituo cha daladala hakina TV? Akasema silalamiki. Nikamwambia kwa nini ulalamiki? Akasema kwa sababu hapa napita. Nikamwambia na mimi hapa nilipo ninapita vile vile kama kituo cha daladala. Kwa nini nilie kwa sababu niko kwenye kituo cha daladala wakati ninajua ambako ninakwenda? Ndio maana nikimkuta mtu amekata tamaa kwa sababu hajaona anakokwenda. Ukikuona unakokwenda wakati watu wanafikiri unatakiwa kulia, wewe ndio utakuwa unawatia moyo, wewe ndio utakuwa unawainua, kwa sababu unajua unakokwenda. Ndio maana Ayubu akasema ninajua mtetezi wangu yu hai, ninafahamu, sihitaji kutiwa moyo na mtu kwa sababu ninajua ninakoelekea. Unajua nampenda sana Yusufu. Yusufu yuko gerezani, amepelekwa gerezani kwa kesi ya ubakaji ambao hakufanya. Hakupelekwa mahakamani, yuko nchi ya ugenini, haikusoma hukumu, haijulikani atatoka lini. Anatafsiri ndoto siku moja. Hebu fikiria mtu mwenye mazingira hayo. Ameuzwa na kaka zake, amekuwa houseboy, ameenda amefungwa. Lakini siku moja anaamka asubuhi namna hii, anawaona wenzake wana huzuni na anatambua kwamba wana huzuni. Anaambia, "Sasa mbona leo kama sura zenu haziko sawa sawa?" Yaani yuko kwenye matatizo yote hayo, lakini bado anataka kuwafariji watu wengine. Alivyotafsiri ndoto, akamwambia yule mmoja, sikiliza, ukienda kwa mfalme nitaje jina langu. Maana yake nini? Haijalishi hata kama nimefungwa hapa bila kujua nitatoka lini, lakini hatima yangu mimi haitakaa hapa. Sitakufa hapa gerezani. Kuna siku ndoto niliyoiona miaka mingi iliyopita itakuja kutokea. Sitakufa kama mfungwa, sitakufa kama mtu ambaye yuko ugenini, nitakufa nikiwa mtu mkuu. Ukienda kwa mfalme unitaje jina langu. Watu ambao wameshajijua wao ni nani hawawezi kubabaishwa na vitu vinavyoendelea kwenye maisha. Sema amen mtu mmoja hapa. Sema amen. Ndio Biblia inasema mtu yote, wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Yohana 1:12. He gave them power. Aliwapa empowerment to become the children of God. Na ndio maana akarudia kwenye Zaburi 82:6. Anasema nimesema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu wote ninyi Mungu. Unapoamka asubuhi ujue kwamba I'm the child of God. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto. Na ngoja nikwambie, katika vitu shetani hataki kusikia unavizungumza ni kusema wewe ni mwana wa Mungu. Ni kusema wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu anajua as long as hujitambui anaweza kukuoppress. Ndio maana ukisoma Yohana sura 10 mstari wa 34 mpaka 35 pale, Yesu alizungumza akasema mimi na Baba tu moja. Watu wakachukua mawe wakataka kumpiga. Akauliza mnataka kunipiga kwa jambo gani? Akasema kwa sababu wewe ni mwanadamu unajilinganisha kuwa sawa na Mungu. Wakati wote ukirealize kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, shetani anachukia sana. Kwa sababu anajua ufahamu wako ya kwamba wewe ni nani unatosha kabisa kukufanya kuwa ni mtu mkuu hapa duniani. Kuna miaka michache iliyopita nilipata ajali mbaya sana, ambapo nilipoteza mke wa rafiki yangu. Katika ile ajali ilivyotokea, nikaambiwa kwamba nimevunjika pelvic. Sio inaitwa pelvic joint, pelvic bone, I don't know. Nikaambiwa nimevunjika. Na kila wakati nilikuwa nikigeuka namna hii nazimia. Sababu kwa sababu kuna nerves zimeunganika, kuna explanations zao wanazitoa. Nikakimbizwa kwenda Muhimbili emergency, nikakaa pale siku kadhaa. Nakumbuka kauli ya daktari aliniambia hivi, akaniambia inavyoonekana hautaweza kuinuka kitandani mpaka miezi 5 ipite. Nilikuwa siwezi kuinuka, nilikuwa nimelala. Lakini ukishainuka tena hautaweza kutembea sawa sawa. Utakuwa unachechemea mguu mmoja. Nikamwambia daktari, nashukuru kwa ripoti yako. Which report should I believe?
Niamini ripoti gani? Ripoti yako au ripoti ya Mungu ambaye namtumikia? Nikamwambia umefanya kazi yako vizuri, sidharau kazi yako, lakini najua hapo ndipo uwezo wako ulipoishia. Nikafungua Biblia, nikasoma mstari, sema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana umponya nayo yote. Anasema hata uacha mfupa wake hata mmoja uvunjike. Nikamwambia Mungu, destiny yangu, vision yangu ni kusimama na kuongea, ni kuzungumza na kutembea. Siwezi nikawa mlemavu hapa. Kazi bado sijamaliza. Nikashika namna hii, nikaanza kunena kwa lugha hospitali. Daktari akasema watu waliopata ajali mara nyingi wanakuwa kama wamechanganyikiwa. Nikasema hujui ninachozungumza. Nazungumza na mbingu. Akaja physiotherapy, anakuja ananifanyisha mazoezi, anaamini kwamba nitakuja kuamka baada ya muda mrefu sana. Siku hiyo anakuja, siku ya tano, sio miezi mitano, siku ya tano anagonga mlango namna hii, nikatoka kwenda kumfungulia. Akataka kuzimia kwa sababu hakuamini alichokiona. Uweze kuwa ambavyo hujajiona, haiwezekani. Huwezi kuwa ambavyo hujajiona. Lazima ujione kwa tofauti. Maneno yako yana nguvu. Maneno yako yanaumba. Wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana uache kusema unajua maisha magumu, maisha magumu kwa nani? Sisi tumekuwa tunasafiri muda mrefu sana, tukataka kupata ajali namna hii na basi. Basi linaenda namna hii. Ana overtake, lori likawa linakuja. Sasa kila mtu anaona hapa tunakufa hapa. Watu wakaanza kupiga kelele kwenye gari. Nakufa mama wewe, nakufa. Mimi nikawa nimetulia kwenye seat na intercede. Nikamwambia Mungu, muda wangu hujaisha. Yesu alipokufa, hakufa kwa sababu walimpiga misumari. Hakufa kwa sababu walimtoboa. Alikufa alipotaka. Biblia inasema he gave up his ghost. Aliachilia mwenyewe roho yake. Kwa kabla sijaachilia siruhusiwi kuondoka duniani. Unanielewa vizuri? Paulo alikufa kwa sababu alitaka. Ndio maana kuna wakati anajiuliza, anasema hivi niende kwa Baba au nibaki na nyinyi? Lakini kubaki na nyinyi ndio kitu bora zaidi. Aliamua. Au useme najigamba, mimi natumia maandiko. Aliamua. Ndio maana muda ulipofika akasema I have finished the race. Nikamwambia Mungu, I have not finished the race. Sijamaliza mwendo. Bado imani sijalinda linda vizuri. Niache kidogo niendelee kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo ilivyopiga, bahati nzuri hatukupata ajali. Lakini mama aliyekuwa amekaa karibu nami alichukia sana. Tulivyokuwa tumesettle gari inaenda vizuri, akaambia wewe mtoto una matatizo sana. Nikamwambia na matatizo gani? Wewe watu wote tunataka kupata ajali, tunalalamika, tunalia, wewe umekaa tu kimya. Unamaanisha nini? Kiburi. Nikamwambia mama, sikiliza. Sina shida na wewe. Next time jambo kama hili likiwa linatokea, usiseme tunakufa. Sema ninakufa. Kwa sababu kuna wengine tunaamini tunatakiwa tuendelee kuishi hapa duniani. Ndio maana huwezi ukaja tu unaniambia, I say, unajua siku hizi hatuna hela. Wewe ndo hauna hela. Unajua siku hizi watu tunakufa mapema. Wewe ndo utakufa mapema. Kwa nini unataka kunijumlisha kwenye matatizo yako? Kwa nini? Nikamwambia next time everyone is free to die minus me. Kwa mtu akija kwako akwambia unajua siku hizi maisha magumu, mwambie maisha magumu ni kwako minus me. Unajua hatutafika mbali, wewe ndio utafika mbali minus me. Kwa nini unataka kunijumlisha? Umeshaingia mfukoni kwangu? Umeshajua Mungu ameniitia nini? Umeshajua nitaishi umri kiasi gani? Kwa nini unitangazie umaskini pamoja na wewe? Kwa nini unitangazie kushindwa pamoja na wewe? Unajua siku hizi bana, hata tukimaliza chuo hatutapata kazi. Sema nikimaliza chuo sitapata kazi. Kwa sababu wengine hapa watapata kazi hata kabla mtihani wa mwisho hawajaufanya. Unajua huku Afrika huwezi kufanikiwa. Nani amesema? Nani amesema? Unajua ukitokea Tanzania hatujawahi kuona mtu wa Tanzania amefika mbali sana. Nani amesema? Nani amesema? Anasema if you hearken diligently to my voice, ukisikiliza kwa bidii sauti yangu na kuzingatia kufanya yote ninayokuagiza leo, nitakuweka juu ya mataifa. So key sio nani amefika wapi. Key ni kwamba kuna opportunity ya kila mmoja wetu kuwa mtu mkuu. Badilisha unavyojiona. My friend, badilisha unavyojiona. Badilisha unavyojiona. Badilisha unavyojiona. Ukibadilisha unavyojiona, umepiga goli la mapema sana kwenye ufalme wa giza. Kwa sababu yeye atataka akufanye uwe mwenye huzuni. Wewe unakataa kuwa mwenye huzuni. Unajua kuna wakati unakataa kuwa na huzuni. I refuse to be sorrow. I refuse to be sorrow. Nakataa kuwa mwenye huzuni. Nakataa kufail.
Hata kama kufeli kunaonekana, nakataa. Kwani nikikataa utanifanya nini? Sema wewe unasema tu utafanikiwa, mbona hatuoni? Sawa, hujaona, lakini si nitaendelea kusema. Kwani inakugharimu nini? Mimi nitaendelea tu kusema. Badilisha unavyojiona. Hebu mwambie jirani yako, badilisha unavyojiona. Haja kusikia, mwambie badilisha unavyojiona. Kuna wakati nilisoma historia moja, mwandishi mmoja Dr. Myles Munroe aliandika kwenye kitabu chake historia mkulima ambaye alikuwa anafuga kuku. Akaokota mayai ya mwewe, ni mwewe, eagle, tai. Akaokota mayai ya tai. Yale mayai akayaweka yakatotolewa pamoja na kuku. Kwa hiyo kuku akatotoa vifaranga vya kuku na vifaranga vya mwewe. Sasa vifaranga vya mwewe havijui kama ni mwewe, kwa sababu vinaishi pamoja na kuku. Kwa hiyo vikiondoka asubuhi, mama kuku anaenda kutafuta chakula na vifaranga vya mwewe na vyenyewe vinafuatilia, vinaenda pamoja kule. Siku moja mama tai alipokuwa juu akaona wale vifaranga wameshatengeneza manyoya, akagundua hawa watoto hawa sio kuku hawa, hao ni watoto wangu hawa. Kwa hiyo akawa akipita anawaambia, ninyi sio kuku, ninyi ni tai. Wanajiangalia na wanasema, sisi tutakuwaje tai wakati mama yetu ni kuku? Tutakuwaje tai wakati kaka zetu ni kuku? Unajua kuna wakati nikizungumza namna hii unajikompare, unajaribu kuangalia, huyu anasema mimi nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwaje mtu mkubwa wakati ndio kwanza mimi bado nalala chini? Nitakuwaje mtu mkubwa na mimi sina kazi? Usisahau identity yako. Kwa alivyokuwa anawaambia namna hiyo, siku moja anawaambia wenzake, ese, kumbe sisi sio kuku, sisi ni tai. Ngoja tujaribu kuruka. Walipojaribu kuruka namna hii wakashindwa, wakaanguka. Walipoanguka yule mama wenzake wanaambia, sisi tumewaambia acheni kujiinua inua. Ninyi ni wa hapa hapa, tumezaliwa hapa. Ninyi ni wenzetu hapa. Wakasema hapana. Kweli kabisa. Yule mama kila siku anawaambia, ninyi sio kuku, ninyi ni tai. Siku moja wakajaribu tena. Walipojaribu kuruka namna hii, wakafanikiwa kuruka juu. Walipofika juu, na wao wakaanza kurudi chini, wanawaambia wenzao, bwana, nyie ndio kuku, ila sisi ni nani? Ni tai. Tulikuwa tumejisahau. Kuna watu wengi hapa ambao Mungu amewaandaa kuwa tai katika field zenu. Lakini kwa sababu mmezungukwa na kuku wengi sana ambao ukijaribu kufanya biashara wanasema unajua biashara hailipi. Ukijaribu kufanya kitu fulani unajua fulani alifeli. Unajua ukijaribu kufanya kitu fulani kuna mwingine hakufanikiwa. Nataka leo ukitoka hapa uwape bye bye, waambie nimegundua kumbe nyie ni kuku lakini mimi ni tai. Kwa hiyo sehemu yangu mimi sio chini, sehemu yangu ni ya juu. Hebu mwambie jirani yako badilisha unavyojifikiria. Namba 2, ufunguo wa pili. Wekeza katika maarifa. Sema maarifa. Wekeza katika maarifa. Wekeza katika ufahamu. Wekeza katika maarifa. Maarifa unayozungumza hapa ni knowledge. Nilikuwa Kongo wakati fulani nikazungumza kwenye redio, njoeni watu mpate maarifa, kumbe kule maarifa ni uchawi. Sasa kwenda kwa mganga, mtu akienda kwa mganga ndo anaenda kuchukua maarifa. Wakaambia sasa hili neno usilitumie tumie sana, hawatakuelewa. Sasa kama kuna mtu ana hiyo tafsiri, namaanisha knowledge. Okay? Simaanishi, namaanisha ufahamu, kupata ufahamu. Sikiliza nikwambie, watu hawaangamizwi kwa sababu shetani ana nguvu. My people are perishing for the lack of knowledge. Ukikosa maarifa, haijalishi uko anointed kiasi gani, maisha yatakupiga chenga. Sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma Isaya sura 5 mstari wa 13 na 14, anasema my people have been taken into captive because of lack of knowledge. Watu wangu wamepelekwa kwenye utumwa kwa sababu wamekosa maarifa. Kuna Wakristo wengi sana ambao leo wangekuwa mbali sana kama wangeinvest kwenye knowledge. Lakini wanafikiri maombi ni substitute ya knowledge. Ngoja nikwambie, maombi sio mbadala wa maarifa. Kufunga sio mbadala wa maarifa. Huna maarifa hautafika mbali. Biblia imezungumza wazi. Mtu mwenye maarifa anaongeza nguvu. A man of knowledge increases strength. Mithali sura 24 mstari wa 5. Mtu mwenye maarifa anaongeza nguvu. Unataka kuwa na nguvu kwenye eneo lako, uwe na maarifa. Jifunze.
Soma, jiongeze, pata maarifa kwenye kile unachokifanya. Napenda kitu Paulo alimwambia Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Kwenye Kiswahili anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalia. Lakini ukifuatilia translation ya Kiingereza anasema study to show yourself. Study. Unataka kuwa mtu mwenye impact kwenye maisha, study. Jifunze, wekeza kwenye maarifa. Watu wako too average. Kunajua kuna mahali Mungu anataka kupeleka, lakini kiwango cha ufahamu wako ni kidogo, anaogopa utamwaibisha. Bwana nifanye kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Kiwango chako ni kidogo, akikufanya kuwa mfanyabiashara wa kimataifa utasema, hawa watu wanao wa Kristo ndio wanavyokuaga hivi. Anaogopa kukuexpose. Sasa kuna watu wengi maombi yao ni makubwa kuliko ufahamu wao. Mungu malaika alivyotuma akamwambia hivi Daniel, tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, ulipotia moyo wako ufahamu, Mungu alijibu. Mungu anarespond kwenye level ya ufahamu ulionao kwenye unachokiomba. Ndio maana kuna watu wengi wanaomba hawapati. Kwa sababu wanafikiri kuomba ni makeke ya kwenye maombi. Kuna watu wanatumia maneno hata hawajui maana yake ni nini kwenye maombi. Bwana nakuuluku, nakutakabali, wewe ndio. Anazungumza vitu hata ile ukimuuliza maana yake nini hajui. Siku moja jirekodi afu ujisikilize baadaye. Unaomba vitu uelewi. Kuna wengine wanaomba maombi eti unyenyekevu. Bwana unajua mimi si kitu, mimi ni mdudu tu, mimi ni mnyoo, mimi. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu unasema ni mnyoo. Huo sio unyenyekevu, huko ni kutokujitambua. Anasema na tufanye mtu kwa mfano wake. Tufanye mtu kwa mfano wetu, manake mimi niko kwenye sura na mfano wa Mungu. Lakini kama una knowledge, utafikiri vilio ndio vitakupeleka mbali. Kuta mtu anakesha mkesha wote ni kulia tu. Bwana why me? Kwa hiyo wewe unamuuliza Mungu, unamfanya Mungu interview. Kwa nini Mungu mimi? Nieleze kwa nini? You are too small to question God. Hivi Mungu mambo haya mpaka lini? Kwa hiyo unataka asemaje sasa? Ombeni mtapewa. Ndicho alichosema. Hana alikuwa na hiyo tabia. Alikuwa na ufahamu wa kuomba. Biblia inasema kila mwaka alikuwa anaenda Shilo. Na mume wake Elkana alikuwa anampa double sacrifice. Anampa sadaka maradufu akiamini kwamba ile sadaka ingeweza kuongea. Sadaka haiongei kama hujajua unachotafuta. Kwa Hana alikuwa kila siku anaenda, Bwana nipe mtoto, nataka mtoto. Mko hapa watu naomba, Bwana nipe kazi, Bwana yeye anaomba nataka mtoto. Akiwa anaomba namna hii, Biblia inasema alikuwa anaomba analia kwa uchungu. Alikuwa anafikiri uchungu wake utamfanya Mungu kujibu. Mungu ajibu kwa sababu sura yako ina huzuni. Unaweza ukalia na ukatoka na machozi yako. Hajibu kwa sababu una huzuni. Labda kama unatubu. Akawa analia. Eli alipokuwa anamwangalia akaona huyu mama vipi? Akamuuliza una matatizo gani? Mbona umelewa au ni vipi? Akamwambia nina uchungu moyoni. Akamwambia sasa Mungu ameshasikia maombi yako. Soma Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 19. Biblia inasema alivyoambiwa hivyo, her face was no more sad. Sura yake haikuwa na huzuni tena. Biblia inasema akaenda akala. Alipokula nini kinatokea? Mstari unaofuata anasema na Elkana akamjua mkewe Hana, wakapata mtoto. Kwa nini? Kilichobadilisha sio aliongeza kilio, kilichobadilisha alipata ufahamu tofauti. Ukiwa na ufahamu una take dominion kwenye area ambayo Mungu amekuitia. Sema amen. Kwa badala tu ya kulia na kumwomba Mungu, tafuta ufahamu. Kuna mtu anaitwa Daniel. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Tunawafahamu, si ndio? Ha? Ukisoma Daniel sura ya kwanza sura 18 mpaka 20. Biblia inazungumza juu ya kina Daniel. Inazungumza na hawa vijana wanne. Mungu aliwapa maarifa, aliwapa ufahamu katika mambo yote. Anasema in knowledge, in understanding, in literature, katika kila kitu. Walivyopelekwa kwenye mtihani, Biblia inasema mstari wa 20, wakakutwa wako mara 10 zaidi ya watu wa kawaida. Sio tu watu wa kawaida, mara 10 zaidi ya wachawi, waganga, wasoma nyota na kila mmoja aliyekuwepo kwenye ufalme. 10 times better. Kati ya kitu kinasikitisha sana kanisani leo, Wakristo wengi hata wakiomba kazi wanaamini kwenye maombi kuliko competence. Siku moja anafanya interview kwenye kampuni yetu, akaja mtu mmoja tuko naye kule kanisani. Kwa hiyo tumeanza, tumezungumza, tunamuuliza maswali, anaongea kipendwa. Nikamwambia mtumishi, Hauko hapa kufanywa interview ya kuombea kampuni. Uko hapa kufanywa interview ya kuwa accountant. Kwa hiyo unanena kwa lugha is none of my business. Hiyo sio CV. Mbona hukuandika kwenye CV hiyo? Alikosa kazi. Alifikiri angechukuliwa kwa sababu tuko wote kanisani. Kwenye maombi tuko wote, tutakemea shetani, tutaomba. Huku kwenye skill. Hivi ngoja niwaulize swali. Leo ukiwa unaenda kupanda ndege pale airport, alafu watu wakakutangazia umefika airport, wakasema jamani leo tuna mapilot wawili na mmoja ndio atakayetuendesha. Wa kwanza huyu hapa, huyu bwana anaitwa prophet, sijui au apostle au pastor whatever. Na huyu amemtumikia Mungu miaka 30. Amewahi kufufua wafu 18. Huyu mtu bwana ananena kwa lugha, anaponya wagonjwa. Ni mtu ambaye Mungu anamtumia sana. Lakini huyu jamaa hajawahi kusomea upilot hata siku moja. Leo ndio mara ya kwanza kabisa anarusha ndege. Na mwenyewe anasema ni kweli kabisa, namtegemea Roho Mtakatifu ambaye atanipeleka viwango kama tai na tutatua tukiwa salama. Wa pili anasema mimi bwana sijui habari za Yesu, kuokoka sitaki chochote kile, lakini mimi ni rubani wa miaka 30 iliyopita. Nimefanya kazi na British Airways, nimefanya kazi na Emirates, nimefanya kazi na Qatar, nimefanya kazi na Kenya Airways, nimewahi kuwa rubani bora wa dunia miaka 5 iliyopita na nina medali nyingi sana. Na hii si ni mara yangu 2000 kurusha ndege na niko tayari kuwarusha. Sasa tunaambiwa kanisa la JRC, mnataka nani atuvurushe siku hiyo? Nani mnamtaka aturushe? Wa kwanza au wa pili? Unamsaliti mpendwa mwenzako? Kama ingekuwa maombi ndio suluhisho, ingekuwa kuokoka ndio suluhisho pekee, ingekuwa kuja kanisani ndio kitu tunakihitaji, basi aturushe. Sana namtegemea Roho Mtakatifu. Kwa nini unamkataa? Kwa sababu there is no substitute to knowledge and skill. There is no substitute. Bwana nipandishe, Bwana niinue, sawa, yuko tayari. Una ubavu wa kukaa hapo akisha kuinua? Biblia inasema kipawa cha mtu kinamtengenezea nafasi, lakini kikishakutengenezea nafasi haijasema, kwa sababu ukifika kwenye nafasi unatakiwa una ujuzi wa kukaa pale, la sivyo utarudi ulikotoka. Ndio maana kuna watu wengi wanapanda juu wanashuka, wanapanda juu wanashuka, sababu hawa establish ujuzi na ufahamu wao. Bwana ameniita kufanya biashara, una maarifa ya biashara? Wekeza. Hebu sema wekeza. Sema kwa kujiamini, wekeza. Daniel alikuwa mtu wa usomaji, tunafahamu. Daniel 9 mstari wa 2. Anasema mimi Danieli. Hem, tupe mstari. Daniel 9 mstari wa 2. Anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, anasema katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kufanya nini? Soma tu tena. Kwa kufanya nini? Sio kitabu, vitabu. Upendi kusoma, huna future. Upendi maarifa, huna future. Danieli na upako wake wote, simba aliogopa kumla, aliogopa, lakini anasema mimi kilichonisaidia ni kwa sababu nilikuwa nasoma vitabu. I was a reader. Wekeza kwenye kujifunza. Na dunia inaenda kasi sana. Ukichelewa kupata maarifa umekosa fursa. Ukisoma Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 13. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 13. Tumeona Danieli alikuwa anasoma vitabu. Hem, tumwangalie Paulo ambaye kila mtu anasema mtume Paulo, mtume Paulo. Tumsome mtume Paulo. Hakuwa tu anaomba. Hawa watu sio kwamba tu walikuwa wanaomba na kufunga. Kuna watu wanasema mimi nataka nifunge maombi ya Danieli siku 21. Alikuwa amefunga lakini alisoma vitabu. Twende kwa Paulo, linasemaje? Anamwambia Timotheo, lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo niletee na vile vitabu. Huyu ni Paulo. Na vile vitabu hasa vya ngozi. Ngozi ni notes zake alikuwa anaandikia humo. Sababu kwa na karatasi kipindi. Kwa hiyo anambia vile vitabu nilivyokuwa navisomea na zile notes nilikuwa naandika pembeni niletee. Sasa ngoja umwambie mpendwa mmoja unasafiri unaenda Marekani. Haagizi vitabu. Kuna perfume unaitafuta sana, kuna viatu unatafuta sana, utakuwa maskini bure. Maarifa, wekeza katika maarifa. Sema maarifa. Sema tena maarifa. Huwa anaambia Yesu usifikiri kwamba alikuwa hajui vitu. Ndio maana shetani alivyomjaribu, Mathayo sura 4, alivyomjaribu akamwambia ukiwa mwana wa Mungu badilisha jiwe liwe mkate. Akamwambiaje? Akamwambiaje? Imeandikwa, sio nimepata ufunuo. Imeandikwa, maana yake kuna mahali nilishasoma tayari. Imeandikwa. Ukiwa mtu ambaye upendi kuongeza maarifa, huwezi kufika mbali kwenye maisha yako. Na unahitaji maarifa aina mbili. Kwanza, maarifa ya Mungu, kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema atakavyofanya nini, yatakujia. Umjue Mungu, uwe na maarifa ya kumjua Mungu. Danieli sura 11 mstari wa 32b anasema those who know their God they shall be strong and do exploits. Wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Maarifa kuhusiana na Mungu. Pili ni maarifa kwenye field yako. Wewe mfanya biashara, wekeza kwenye maarifa. Wewe ni mhandisi, wekeza kwenye maarifa. Na vijana wa chuo mlioko hapa mnisikilize, kwa sababu kule chuoni watu wanasoma tu summaries. Summary haiwezi kufanya uwe outstanding. You have to read. You have to invest kwenye kusoma. Kwa kwenye kumjua Mungu utasoma Biblia, utasoma vitabu vya devotion, lakini kwenye field yako lazima uwekeze. Most of the time kwa mwaka unasoma vitabu visivyopungua 32. Ukifungua mdomo unauambia ulimwengu wewe ni nani. Ukiwa uwekeze, kuna watu hawataki kujifunza. Hawataki kuwekeza kwenye kusoma. No. Kuna mtu anaitwa Ben Carson. Wangapi kumsikia Ben Carson? Ha? Ben Carson ndo mwanadamu wa kwanza kutenganisha watu walioungana vichwa duniani. Na miaka michache iliyopita alikuwa anajaribu kutaka kugombea urais kupitia chama chake cha Republican. Lakini Ben Carson alikuwa anakuwaga wa mwisho darasani. Lakini mama yake Sonia alikuwa akimwangalia anasema no, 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 there's future in this boy. Kuna kitu kwa huyu mtoto. Shida ni kwamba akirudi kutoka shule kazi yake ni kuangalia tu television, kazi yake ni kucheza game. Na mama yake alikuwa hajaenda shule sana. Akamwambia kuanzia leo tunaweka utaratibu. Kwa wiki utakuwa unaangalia TV mara mbili tu. Na kila wiki utakuwa una summarize kitabu kimoja. Unasoma kitabu, una summarize. Akawa anaenda anasoma kitabu library, ana summarize. Mama yake anajaribu kumsahihishia pale kwa kumuigizia umepata 60, lakini alikuwa hajui hata kitu gani kinaendelea. Ben Carson ndani ya mwaka mmoja akatoka kuwa mtu wa mwisho darasani, akaanza kufanya vizuri. Leo ni kati ya neurosurgeon ambao wanaaminika na kuheshimika sana hapa duniani. Kwa nini? Invested in reading. Aliwekeza kwenye kusoma. Fanya vitabu viwe rafiki yako. Kuna ule msemo siupendi lakini unauhalisia. Anasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu unaweka wapi? Eh? Kuna watu hapa tangu mwanzo mwaka umeanza huu hujasoma kitabu hata kimoja. Niangalie kwa sababu ukiangalia chini nitajua ni wewe. Hujasoma hata kitabu kimoja. Kazi yako ni kuomba tu. Mungu akikucheki namna anasema ufahamu wako ni mdogo sana kukupeleka mbali. Invest kwenye knowledge. Wekeza kwenye maarifa. Nimalizie ya mwisho. Fikiri kwa leo zitatutosha. Invest in knowledge. Fungu tatu kwa leo. Be diligent. Uwe na bidii. Sema bidii. Ulivyosema tu inaonekana huna bidii. Sema tena bidii. Sema kwa kujiamini tena bidii. Uwe mtu mwenye bidii. Usiwe mtu ambaye unafanya vitu legelege. Hakuna future kwa watu ambao hawana bidii katika ufalme wa Mungu. Hakuna. Ukisoma Mithali sura 12 mstari wa 24 inasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Mtu anayefanya kazi zake, haijalishi huyo mtu anafanya kitu cha namna gani, kama ana bidii huyo mtu atafika mbali sana. Hem, tusome Mithali sura 22 mstari wa 29. Mithali 22:29. Mithali 22:29 anasemaje? Uko pale? Hem, tusome. 1 2 3. Aha. Aha. Unamuona mtu mwenye bidii, hajasema unamuona mtu mwenye mtaji. Hajasema unamuona mtu aliyesoma sana. Unamuona mtu mwenye cheti. Unamuona mtu mwenye connection. Unamuona mtu mwenye bidii, mpe muda. Hata kama leo ni house girl, mpe muda. Hata kama leo mtaji wake ni 50,000, mpe muda. Huyo mtu hatasimama mbele ya watu wa kawaida. Kuna siku tu atasimama mbele ya wakuu.
Inakutofautisha. Leo tuna watu wengi sana wavivu kwa kisingizio cha maombi. Mungu anasema I will bless the works of your hand. Nitabariki kazi za mikono yako. Ukisoma Isaya sura ya 3 mstari wa 10, anasema mwambie mwenye haki itakuwa njema kwake, kwa maana atakula matunda ya mikono yake. Kwa hiyo mstari sio kwa ajili ya kila mtu. So tell the righteous it shall be well with him. He shall eat the fruit of his doings. Atakula matunda ya kitu anachokifanya. Atakula matunda ya mikono yake. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu ambaye una bidii katika unachokifanya. Uwe na bidii katika kitu Mungu amekupa. Mungu anaweza kukureplace anytime. Naomba nirudie. Mungu anaweza kukureplace anytime. Naombaga watu kanisani, unajua kanisani vitu vingi vya kujitolea. Sasa kuna watu wakipewa kazi za kufanya wanafanyaga kwa ulegevu sana. No, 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 no. Promotion yako iko kwenye uaminifu wa kitu Mungu amekupa ukifanya sasa hivi. Una bidii katika unachokifanya, una future katika ufalme. Na moja ya kitu kimeua ndoto za watu wengi sana ni kitu kinaitwa usingizi. Sema usingizi. Kuna mtu hajasema kwa sababu alikuwa anasinzia. Sema usingizi. Sema tena usingizi. Kuna watu wengi sana ambao future yao imepotea kwa sababu ya usingizi. Hebu angalia Mithali 24 mstari wa 33 nasemaje? Mithali 24 mstari wa 33. Mithali 24 mstari wa 33 na 34. Yes. Tuko pale tunaweza tukasoma? Kuna mtu anaweza akasoma pale? Hem, tusome wote. 1 2 3. Aha. Aha. Si kuna watu wako kama hivi? 34 nasemaje? Aha. Anasema watu ambao wanapenda penda sana kulala. Bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo. Anasema ndivyo umaskini wako utakavyokuja kama mnyang'anyi. Kwa moja ya chanzo cha umaskini ni uvivu, hasa kupenda kulala. Kwa wakati unakemea roho ya umaskini, kuna kitu kinaitwa usingizi, ni carrier wa roho ya umaskini. Wakati wa corona hapa nilikuwa naona kitu cha ajabu sana. Kuna watu walikuwa wanalala, kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia anaona sifa. Yaani mimi kipindi hiki nimelala kweli kweli. Saa 3 tu nimeshalala. Siamki mpaka saa 4 asubuhi. Ndivyo umaskini wako utakavyokuja kama mnyang'anyi. Juzi niliwaambia hapa kwenye mkesha kwamba wakati wa huo miezi mingapi nimeandika vitabu takriban 10. Kila siku ya corona nilikuwa naamka saa 10 alfajiri. Naanza kufanya kazi zangu za uandishi. Kwangu mimi it was a great opportunity. Lakini kuna mtu anasema miezi imepotea, hajasoma kitabu chochote cha kuongeza maarifa, hajatafuta skill yoyote. Yaani imepita kama ilivyopita. Kumbuka muda huu uliopita hautarudi tena kwenye maisha yako. Weka bidii katika kitu unakifanya. Mungu anataka aone seriousness ya kitu unachokifanya. Ni kweli mtaji wako ni mdogo, lakini mtaji ni mdogo ndio unaamka saa 4 asubuhi. Mtaji ni mdogo, unaamka unavyotaka wewe, unafunga duka unavyotaka wewe. Cheo chako kweli ni kidogo, lakini ndio uwe mvivu. Anasema aliyemwaminifu kwa vichache atakuwa pia mwaminifu kwa vingi. Ndio formula ya Mungu. Unataka maono yako yakamilike, yaende mbali kwa haraka na kwa kasi. Be diligent. Weka bidii. Anasema umeona mtu mwenye bidii katika kazi yake, hatasimama mbele ya watu wadogo, atasimama mbele ya watu wakuu. Kila mtu hapa ana future. Shida ni kwamba kuna watu future zenu mmezikalia. Kuna watu future zenu mmezidharau. Kuna watu maono yenu mmeona kuwa ni maono ya kawaida. Kuna watu tukizungumza hivi wanasema hii itakuwa inawahusu watu fulani, pengine mimi hainihusu. Na wewe pia inakuhusu. Kuna mtu kwa hapo anasema mimi umri wangu umekwenda. Nenda kamuulize mwanzishi wa KFC. Alistaafu kwanza, akaona na matumaini, baadaye ndo akaanzisha KFC. Leo yuko dunia nzima. Alikuwa over 60 years. Kwa zaidi ya miaka 60. There is no too late with God. Mungu hachelewi. Wewe unachotakiwa ni kufuatilia na kufanya kwa bidii kile kitu Mungu amekupa.
Leo nataka nikupe changamoto. Ukiyazingatia haya machache niliyosema, ukayaishi, haitachukua muda kuwa mtu wa tofauti. Mungu anatafuta mtu ambaye anajua kitu ameitiwa ili aweze kukifanya. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu yuko hapa anaamini future yake ni kubwa sana. Sijasikia. Kuna mtu yuko hapa anaamini future yake ni kubwa sana. Kuna mtu uko hapa unaamini wewe ndio utabadilisha historia ya familia yako. Kuna mtu uko hapa unaamini taifa hili litakutegemea kwa sababu ya hekima na maarifa yako. Kuna mtu uko hapa unaamini utakuwa msaada kwa watu wengi hapa duniani. Hebu simama kwa miguu yako.